Damu zinatoka ukeni, wewe umekomaa, una pedi zako, sijui ulinunua wapi, umeuziwa sijui hizi zinakaa 10, sijui 20, basi hizo pedi zenyewe wewe unazifua, yani zile ambazo nakwambia kwamba unaweza ukavaa ukitoka hapo unaenda unaifua, unaenda unaifua. Of course nimesikia hiki kitu na watu wengi nimeona baadhi yao wanatumia. Ngoja nikwambie, lazima tuambiane ukweli. Huna utaalamu wa kufua pedi, yani wewe huna mashine hizo, huna vifaa vya kufua pedi ikawa kwenye mazingira salama kama ambavyo unaikuta, wala tunasema unavyoikuta dukani. Kwa hiyo hiki kitu inawezekana ikawa ni miongoni mwa tabia ambazo zinakuletea magonjwa hayo nyemelezi kwenye sehemu zako za siri. Jaribu kutafuta namna nyingine. Hii njia si shauri sana, yani unless una zile mashine, yani iko very complicated kuisafisha ile pedi kurudisha kwenye usawa wako. Watakwambia fua, anika juani, sijui piga pasi, lakini let me tell you something, hauwezi wewe kuisafisha pedi ikawa sawa sawa kama inavyotakiwa. Kama una changamoto yoyote kwenye via vyako vya uzazi, miwasho, maumivu, harufu au pati mtoto, slide kwenye DM yangu nikusaidie haraka sana. Mwite rafiki aje ajifunze. Hii ni SWAHILIMEDICS, mubaki salama, chao.